Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Hatukukaa naye sana kwenye utawala kwa sababu nimesema 95, baada ya uchaguzi yeye 93 mpaka 98. 98 alipoondoka, kwa kweli watu wengi hatukufurahi kwa sababu ndiye mwanzilishi. Tulitaka aendelee, lakini yeye alikataa kata kata. Na ametoa kwa moyo wake, hakuacha kwa ugomvi wala kwa sura yoyote ile.
Lakini samahani, lakini alikuwa anahudhuria vikao vya kamati kuu.
Lakini ndio nilichotaka kusema.
Haya, tuendelee.
Ndio maana nilisema lakini umeniwahi. Mtei hakuna kikao chochote cha kamati kuu aliacha. Vikao vyovyote vya dharura alihudhuria. Mmoja, tofauti na wajumbe wengi, alikuwa anahudhuria kwa hela yake. Hatujamkatia Mtei tiketi hata siku moja, hatujamnunulia hoteli, hatujamkodishia hoteli. Anakuja analipa vitu vyote, anasema ni mchango wake. Na sisi alichohitaji kwangu labda mara nyingi ni kwenda kumtuma dereva wangu kwenda kumpokea airport. Kwa hiyo ni mtu humble, ni mtu mwadilifu, ni mtu ambaye alikuwa si wa kusumbua, na nimekaa naye hivyo mpaka mimi nimeondoka akiwa anahudhuria mpaka nimetoka katibu mkuu 2015. Ndio ninavyomfahamu na ndio naweza kusema mpaka dakika hiyo wajibu wake wa mjumbe wa kamati kuu hakuwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.